Tumai hujambo mtazamaji, karibu kwenye Citizen Alasiri. Mie ni wenu Swaleh Mdoe. Kiongozi mkuu wa mashtaka ya umma Keriako Tobiko amemwagiza kamishna wa polisi kuanzisha uchunguzi dhidi ya madai ya utekaji nyara wa Zachary Musengi, mwanawe wa kipekee aliyekuwa waziri wa usalama Profesa George Saitoti. Tobiko anataka uchunguzi huo kufanywa na kisha ripoti ya uchunguzi kuwasilishwa katika muda wa siku 30. Habari kuhusu madai ya utekaji nyara wa Zachary ulivutia watu katikati ya mwezi huu wakati familia moja inayoishi eneo la Subukia, kaunti ya Nakuru, ilipojitokeza na kudai kuwa Zachary alikuwa mwana wao na kuwa alitekwa nyara na familia ya Saitoti akiwa na miaka 3 mwaka wa 88. Washukiwa 15 wakiwemo polisi wawili wa kitengo cha CID wametiwa nguvuni baada ya kuiba magurudumu yenye thamani ya shilingi milioni 3.5. Washukiwa hao walikamatwa asubuhi ya leo baada ya njama yao kugunduliwa na maofisa wa upelelezi waliokuwa wakishika doria kwenye uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta. Washukiwa hao sasa wamezuiliwa katika makao makuu ya polisi hapa Nairobi hadi pale watakapopelekwa mahakamani. Chama cha URP kimehiari kuondoa bungeni mswada uliokusudiwa kuibadilisha sheria ya vyama vya kisiasa ili kuongeza muda wa vyama vya kisiasa na wanasiasa kubuni miungano ya kabla ya uchaguzi. Vinara wa chama hicho walisema tayari chama hicho kimeridhika na mazungumzo yanayoendelea kati yake na chama cha TNA. Vyama hivyo viwili vinatarajiwa kutia saini mkataba wa kugawana mamlaka na kuwania urais mwaka ujao kwa tiketi ya pamoja siku ya Jumatatu.
URP had an amendment to the Political Parties Act as far as the deadline is concerned. We have withdrawn our amendment yesterday afternoon from Parliament. We are not supporting an extension, and if any other political party in Parliament brings an extension, I want to categorically say that URP, our parliamentary group meeting had a meeting the previous night, and our minister is here. We have said we are going to oppose it.
Let's not criminalize talking, because it appears to me that talking to one another is getting a new dimension, like it is criminal to talk to one another. It isn't. It is noble. It is the right thing to do.
Tume ya uchaguzi na mipaka itakutana hapo kesho kujadili uamuzi wa baraza la mawaziri kutohusisha Wakenya walioko nchi za nje katika shughuli ya usajili kama wapiga kura. Mwenyekiti Isaac Hassan anadokeza kwamba tayari vifaa 47 vya BVR vimesafirishwa kwa ofisi za kibalozi tayari kwa shughuli hiyo. Hassan amesema kwamba licha ya kuwa tume hiyo ni huru, haiwezi kushawishiwa kwa vyovyote vile, na akaahidi anasema kwamba wanahitaji usaidizi wa serikali iwapo itaendesha shughuli zake ipasavyo.
On the issue of diaspora, we can't pull it off alone. We require support of the Ministry of Foreign Affairs, of the embassies, and the government. And so we as a commission will sit down, look at the cabinet decisions, see our own, talk to our own staff, see whether where we are, whether we can still pull it off. If we don't, we'll still give you a statement.
Majuma kadhaa baada ya shambulizi la maofisa wa polisi katika eneo la Baragoi, jamaa zao wanaendelea kuwazika maofisa waliouawa. Jamii ya Constable Richard Gituma, mmoja wa maofisa hao, walimfanyia mazishi hapo jana katika kijiji cha Ndiine, kaunti ya Meru.
Askari wenze, askari.
Kujeni, kujeni, kujeni. Kaeni hapa.
Shangwe kwa kina mama, shangwe, haleluya.
Standing left. Reload. Present. Fire.
Na vumbi imerudi kwa vumbi.
Brothers and sisters,
Watu wawili walishtakiwa jana katika mahakama ya Malindi kwa mauaji ya mwanamke mmoja mmiliki wa hoteli ya Sailfish mjini humo. Mwanamke huyo alipatikana amefariki huku maiti yake ikiwa imezikwa kwenye shimo la maji taka katika hoteli hiyo. Van de Waaf na Saidi Abdalla na wengine wane walishtakiwa kwa siku ya Novemba tarehe 11 mwaka huu walimkamata na kumuua Lilian Mwikali Andre katika hoteli hiyo. Watuhumiwa hao wawili walikana mashtaka hayo mbele ya hakimu Christine Meoli huku kesi yao ikisikizwa tarehe 13 na 14 mwezi Februari mwaka ujao. Ni hayo tulioweza kuwaletea kwa sasa kutoka hapa kwenye Alasiri. Kwa mengi zaidi kutana na mie Swaleh Mdoe hapo saa 1 kwenye Nipashe. Kwa heri kwa sasa.